Mapenzi, mapenzi, mapenzi. Mara nyingi nimewahi kusikia mapenzi ya kweli hayahitaji pesa, na kuna nyakati niliwahi kusikia hakuna mapenzi pasipo pesa. Mijadala hii kila mmoja huvutia kwake kutokana na vile anavyoona. Kuna nyakati nawaza kuhusiana na sentensi hizi mbili, biashara ya mapenzi na biashara ndani ya mapenzi. Labda unaweza kuwa na jibu sahihi kuhusu dhana hizi mbili. Je, tunaweza kusema kwa wale ambao hamjajifunga katika vifungo vya kifamilia, mapenzi ni biashara ambayo hupewa majina mazuri ili iendelee kuishi? Kwani biashara ni nini? Ni pale unapolipia kitu kipate au unapolipia kupata huduma fulani, si ndio? Nafikiri tupo sawa. Ni vipi pale unapolipia kitu ili upate huduma ya mapenzi? Hiyo sio biashara? Mathalan, umemlipia mtu kodi ili upate penzi lake, hapo si utakuwa umelipia huduma? Je, hiyo sio biashara? Vipi kwa wale wanaotoa pesa baada ya mapenzi? Wenyewe wana lugha zao, eti nakupa hiyo nauli itakufikisha nyumbani. Kiuhalisia utakuwa umeilipia huduma ambayo ni biashara. Kuna kausemi maarufu sana kwa sasa, niwe na yule atanipa nini mimi? Haha, msemo huu unahalalisha biashara ya mapenzi ambapo pendo hununuliwa kwa kitu, kwani ukishapata cha kupewa na wewe huwa unacho ambacho utatoa. Penzi tena lenye huba kedekede na wivu usio na kipimo, kwa sababu tu umepata mtu mwenye kitu cha kukupa. Biashara. Wengine najua huwa mnanunua muonekano, eti nina kila kitu lakini lazima nipate muonekano fulani. Hapa kuna mstari mwembamba sana kati ya biashara na upendo. Ukiingia gharama kumpata mtu mwenye muonekano huo, basi umefanya biashara, umemnunua mwenye muonekano akupende. Hata ikitokea baadaye mambo yakawa tofauti, lakini mwanzo umefanya biashara, umenunua muonekano. Haha, bado nawaza mapenzi ni biashara, tena kwa kipindi cha awali cha kuanzisha mahusiano. Nirudi nyuma kidogo. Kwa mfano, umemlipia mtu nauli, pengine ya bodaboda, taksi mtandao, boti, ndege au usafiri wowote ule, ili unayemtaka aje kwako kwa sababu ya mapenzi. Si utakuwa umelipia huduma? Hiyo tunaitaje? Nayo ni biashara. Kuna mstari mwembamba sana kati ya mapenzi ya kweli na mapenzi yasiyo ya kibiashara. Mkiwa mnatumia bila kuwa na lengo la kupata huduma ya mapenzi, hiyo siwezi kuita biashara. Ila ndugu yangu, ukitumia gharama yoyote ile ili upate penzi, na maanisha yoyote ile, basi umefanya biashara. Kwa kifupi, huna tofauti na wale wanaouza waziwazi. Utofauti itakuwa ni namna tu ya kuifanya hiyo biashara. Maneno yangu siyo sheria, hayo ni mawazo yangu tu. Kuna mstari mwembamba sana kati ya mapenzi ya kibiashara na mapenzi yasiyo ya kibiashara. Na wewe unaweza kunipa mawazo yako. Jina langu ni Spesho Kabwanga.